Hujambo mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Wengine wetu hatuhami katika taifa la Kenya, liwe liwalo, liwalo na liwe, kwa sababu kuna furaha braha bila karaha kwa mbwembwe za aina yake. Wakati unaamuka, unapotembea, unashuhudia mabadiliko makubwa ya kisiasa ambayo yanasababisha maisha ya baadhi yetu tunaendelea kusonga. Unajua, unapofurahia unasongesha masiku katika ulimwengu huu. Sasa kuna mlipuko, mpasuko, bomu imeweza kushuhudiwa katika chama cha ODM na nitakueleza kila kitu. Lakini la kwanza, nashukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii ya Omokenya TV. Huyu Mungu anayefungulia wengine milango, anayefungulia wengine mibaraka, nanyi azidi kuwafungulia na mubarikiwe, kwa sababu mmezidi kunipiga jeki, kwa sababu tumefika umbali huu kwa sababu yenu. Mungu awabariki. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini, bonyeza kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na kuomba tu kaweze kutupea a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii na kuisambaza kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante na barikiwa kwa kutii ombi langu. Ningependa kujua unatazama kutoka kaunti ipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, ukiwa katika mataifa mengine pia tunashukuru na Mungu akubariki. Tuambie ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka, na tutakuwa tunajua watazamaji wetu wanatazama wakiwa maeneo yepi katika ulimwengu huu. Karibu ili tuendelee pamoja. Naomba kuweka kanda ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Makadara ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM. Tusikize mlipuko, mpasuko wake, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua. George Aladwa, sauti yake ndiyo hiyo.
Nataka kuona huyo Sifuna ambaye anajiita Secretary General wa ODM. Tushakuwa na ma Secretary General wengi. Yeye si wa kwanza. Ababu alienda, hata yeye ataenda vile Ababu alienda. Na achana na mimi kabisa. Awachana na Aladwa kabisa. Naona akinitukana, amenitukana sana. Nataka kuambia Sifuna, wewe seneta, siku zako za kwenda zinakaribia. Awache kupiga kifua, yeye aache mambo kwenda kutaja watu kwa ma TV. Na akiendelea kunitaja tutakutana naye huko kwa ground. Otherwise the deal naye proper. Na the same same Sifuna ndio yeye anatumiwa na Gachagua. Hata kwa wakati impeachment ya Gachagua alileta kisirani. Alipiga tu kura ya impeachment ya Gachagua kwa Senate shingo upande. Na tunajua sasa hii ndio candidate wa Gachagua na hiyo team kama candidate wao hapa governor seat. Huyo Sifuna ambaye anajiita Secretary General wa ODM, yeye ndio candidate wa Gachagua. Na tunajua hata last week but one amekuwa na Gachagua na Waititu na kina Kalonzo kule kanisa Kawangware. Alishaenda kwa mambo ya kwa watu wa Gachagua ambao wanakutana kule kwa group yao, yeye ni candidate wao wa governorship.
Umesikiza, Aladwa ni mwana ODM na ni mbunge. Anasema ya kwamba Ruto aliweza kumsaidia baba Raila Odinga kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Umoja wa Afrika AU. Na amesema ya kwamba kama ODM watapigana na Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu kwa yale ambaye anaendelea kukashifu Aladwa na serikali ya Kenya Kwanza. Anasema ya kwamba Sifuna ataondolewa hivi karibuni katika chama kwa kukiuka sheria za chama vile anadai, na Sifuna anaonekana kufanya kazi na kikundi cha Rigathi Gachagua. Hayo ni madai yake, na kusema ya kwamba atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Now, kwa sababu sitaki kupoteza wakati wenu mpenzi mtazamaji, I want to put this into perspective in order to understand how politics works in this country Kenya. One, mpasuko huu sasa hivi tuko na pande mbili katika chama cha ODM, yaani mpasuko, mlipuko, bomu ya kisiasa imeshuhudiwa katika chama cha ODM. Sasa tuko na pande mbili. Pande moja inaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Hapo ndipo sasa this is where George Aladwa, member of parliament, comes in. Na kuna upande huu mwingine wa Edwin Sifuna ambao unafanya kazi kama upinzani.
against the current government of William Ruto. Now, hii inamaanisha nini? Mpasuko huu, bomu hii ambayo tumeshuhudia katika chama cha ODM inamaanisha nini haswa katika siasa? Na tunajiuliza ya kwamba je, Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu katika chama cha ODM ataondolewa kwa chama cha ODM? Hapo ndipo sasa naenda kuzingatia kwa undani. Kulingana na mimi, according to my own opinion and analysis, matamshi ya Sifuna amekuwa akipiga serikali ya Rais William Ruto ni sauti ya chama. Hawezi kuondolewa katika chama cha ODM. Na vile anazungumza sauti ya Raila Odinga. Kwa nini nasema hivyo? Hatujaona mahali popote Raila Odinga akimkemea Edwin Sifuna, kwa sababu angemkemea mapema na aondolewe, angefukuzwa mapema. Kwa nini nasema hivi? I'm going to defend my answer. One, wakati baba Raila Odinga alikuwa anawania kiti ama alikuwa anaenda kuwania kiti kile AU cha kuwa mwenyekiti, alimwachia majukumu ya chama gavana wa kaunti ya Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o kuendesha shughuli zote za chama cha ODM. Lakini tumeshuhudia akawa kaimu kiongozi. Tumeshuhudia akisema ya kwamba sauti ya Edwin Sifuna ni sauti ya chama. Tumsikize.
Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party, and he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future. So Edwin Sifuna is somebody we have full confidence in, and I like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General what? ODM.
Hapo hapo tuko na deputy party leaders in ODM. Gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati ni deputy party leader wa ODM ambaye tulishuhudia kwa picha akiwa na Raila Odinga kule Dubai. Tusikize vile alisema kwa majuma mawili yaliyopita.
Now I know that I'm the deputy party leader. Wacha niwaambie, Sifuna is our secretary general. Na lazima aheshimiwe kivyovyote vile. Ukiona tumenyamaza, Sifuna anaongea sauti ya chama.
Yaani viongozi hawa wawili wamesema sauti ya Edwin Sifuna ni sauti ya chama, kumaanisha kile ambacho George Aladwa anakizungumza ni maoni yake. Kwa hivyo kuna support kwa yale Edwin Sifuna anayasema. So kuondolewa kwa chama ni ndoto ya mchana. Number 2, mpasuko huu tuko na pande mbili katika chama cha ODM. Moja inaunga mkono William Ruto, ingine upinzani. Ili kupima hali ya anga kisiasa inaenda kivipi katika taifa letu la Kenya. Ground inasema kivipi? Kwa sababu hawangeenda wote kwa serikali wangelaumiwa. Hawangesalia upinzani wote wangelaumiwa, kwa sababu kuna baadhi ya wanachama ambao waliingia katika serikali ambao ni mawaziri sasa hivi tunapozungumza. So ikifika 2026 tutakuwa na chama cha ODM kamilifu. Kwa sababu gani? Wataona majority, yaani mrengo wa walio wengi ni upi, ni wale ambao wako upinzani ama serikalini, waamue ni wapi wataenda kama chama kwa ujumla. Kwa hivyo wanaendelea kutupima tu Ruto. So there is a possibility Gachagua and the ODM working together. In politics, there is no permanent enmity. Forget about it. Hakuna uadui wa kudumu milele katika siasa. Wait and see. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yatashuhudiwa. Kwa sababu Edwin Sifuna alisema ya kwamba alitoa hakikisho kwa Raila Odinga, wewe umeenda AU uanguke ama Upate kiti, mimi nitachunga chama cha ODM ukirudi na kurudishia chama ambacho ulinikabidhi.
Wewe saa hii ulisema unaenda kutafuta kiti ya AU. And as your Secretary General, there are instructions you left to me. I don't know if ODM has more than one Secretary General. I am the only one. You told me that we must retain the identity of the political party called ODM as a beacon of hope for Kenyans, chama ambacho kitasimama na haki kila siku, mvua ije ama jua ije. Hiyo ndio instructions niliwachia. Baba, nataka niseme kama katibu wako, ukienda AU upate ukose, mimi nitakurudishia chama chako jinsi ambavyo uliniwachia.
What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa za chama cha ODM. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Naomba tu kwa unyenyekevu, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always receive all notifications. The moment we upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven.